Majina naitwa Gaisa Hamis Kubegea. Mimi ni mkazi wa Mbagala Rangi Tatu, japokuwa nimezungukwa na mitaa kama Nzasa, Kilamba, Kingugi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata hii zawadi. Mwanzo akati nacheza hiyo mchezo katika gazeti la Sports Xtra, mwenyewe nilikuwa naona kama masiara, kwa sababu nilikuwa nikijua mara nyingi washindi wengi waga wanapangwa, kwa sababu mara ya kwanza mimi nilikuwa nikicheza sana kwenye gazeti la Champion kipindi cha nyuma kabisa. Nilikuwa nikicheza sana katika gazeti la Champion na nilikuwa nikicheza sana, lakini sikuwahi kutajwa hata siku moja. Nikaona hii michezo ni kama ya kuigiza tu, nikawa nimeachana nayo. Lakini baadaye ilivyokuja kutoka gazeti la Sports Xtra kabla ya Champion, nikalichukua ile gazeti la Sports Xtra nikawa nasoma. Baadaye ikaja kutokea hizi bahati nasibu za kuulizana maswali. Nikaona nalinunua nalisoma, lakini nikawa katika kile kipengele nikaona kuna mambo kama yale ya maswali ambayo mimi ni wanayamudu. Nikaona sio tabu kuyajibu maswali kama haya ambayo mimi nayaweza tena kwa njia ya message. Nikawa ni kila siku nikawa nikinunua na yajibu, lakini sikuwa kama nikitarajia labda kwa siku moja nitatajwa. Yaani nilikuwa sina imani ya iko kitu. Lakini baadaye kadri nilivyokuwa nikicheza, namshukuru Mwenyezi Mungu, majuzi ndo nikaja nikapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu kwa mimi ni mshindi, nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikasema kumbe michezo sehemu nyingine huwa kweli, kwa maana michezo iko mingi, lakini mimi huwaga sichezi kama michezo ya kamari, kwa sababu hii michezo yake ni ya uhalali kabisa. Ni swali tu unaulizwa ambao ni maswali yapo, sio maswali ya kusadikika. Ndani ya gazeti la Sports Xtra kweli huwa inajibu maswali yangu, kwa maana kuna ligi ambayo ikichezwa mara nyingi siifuatiliagi, na mimi naipenda na inanisisimua. Yaani mimi naifuatilia hadi Simba Queen. Lakini sasa mara nyingi sana habari za Simba Queen yani na kwa yani sizipatagi yani kiurahisi. Yani ni ngumu sana kukuta katika gazeti lingine, kwa sababu watu wengi hawafuatilii. Tunafuatilia Simba wanaume na Yanga wanaume, lakini sasa katika Sports Xtra yani kuna kipande lazima nisome kabisa nione habari za Simba Queen wamefanya nini, Yanga wamemsajili nani, mpaka nimejua Simba Queen inasajili wachezaji kutoka Kenya, Yanga. Yani hilo jambo limenizindua, kwa sababu gazeti lolote hata leo hii nikikwambia utafute ukute habari za Simba Queen au Yanga Queen kiundani, ya bwana utatafuta na tochi, hakuna kitu kama hiko.
Naitwa Mwanaidi Ally, naishi Boko, Dar es Salaam. Ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Nawaambia watu wasome, maana zawadi zenu ni za ukweli na zinatolewa kwa watu tofauti, si labda kwa nyinyi wenyewe au ni ndugu zenu wa karibu.
Kwa majina naitwa Maua Mutabazi, natokea Mbezi ya Kimara jijini Dar es Salaam. Mimi ni msomaji wa Spoti Xtra, nasoma kila siku za Jumanne, Alhamis pamoja na Jumapili. Katika magazeti ya Spoti Xtra huwaga napendaga story sana za Shigongo na Faki Faki. Faki Faki story zake huwaga zinanipa, yani zinanikonga nyoyo sana. Lakini tukienda kwa King mwenyewe Eric Shigongo huwaga story zake zina elimu sana ndani yake. Kwa sababu hata kama akiwa anahadisia, yani anaandika ile story, unahisi kabisa ni kama kitu ambacho kinatokea, yani kipo. Kwa hiyo story zake mimi huwaga zinanifurahisha sana. Kwa kweli hapo hata mimi niwe mkweli, kwanza nilihisi hizi zawadi huwaga zinatolewa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Yani siku hizi labda mtu baki anaweza akapewa zawadi, akapata zawadi. Kwa hiyo kwa mimi nawashawishi au nawashauri wengine pia wanunue kwanza magazeti, wasome, wakiona maswali wajibu. Zawadi zipo na zinatoka.
Kwa majina naitwa Omari Mdose, ni mhariri wa gazeti la Spoti Xtra. Gazeti la Spoti Xtra tulikuwa tunaendesha Chemsha Bongo ambayo kwa takriban miezi mitatu tumeiendesha kuanzia Disemba mwaka jana mpaka leo Februari, mwezi wa Februari 2021, ambapo tumewakabidhi washindi wetu watatu ambao katika hii Chemsha Bongo ya mwisho katika kwa muda ambao tumeiendesha kwa miezi mitatu. Mwisho wa Chemsha Bongo hii ni mwanzo wa Chemsha Bongo nyingine. Tunawaahidi wasomaji wetu kwamba vitu vizuri zaidi vinakuja, kwa sababu tumeanza na hii Chemsha Bongo, lakini baadaye kuna mambo makubwa zaidi na zaidi yanakuja kupitia Spoti Xtra. Spoti Xtra ni gazeti ambalo kwa hapa Tanzania ni gazeti la kipekee kabisa, kwa sababu ukilishika gazeti la Spoti Xtra, kama ambavyo walivyosema washindi wetu wa leo kwamba ni gazeti ambalo linavutia kwa kila kitu. Stori zake ambazo unaweza kusoma leo lakini zinaishi hadi kesho kutwa, kwa sababu ukiangalia zile tetesi za usajili ambazo zimetokea nyingi sana katika usajili wa dirisha dogo ambao umefungwa Januari 15, nyingi sana stori zake zimekuwa za ukweli, na kitu pekee ambacho ndani ya Spoti Xtra ambacho nakipata zaidi ni hicho ambacho unakutana na tetesi ambazo baadaye zinakuja kwa kweli. Siku zote tetesi ambazo Huwa zinasemwa zinakuwa mara nyingi sana hazitimii, lakini Spoti Xtra sisi upande wetu tunapopata tetesi tunaichimba zaidi ya kitu tukiwa na uhakika nayo tunatoa habari na ambayo mwisho wa siku inakuja kuwa kweli.
Kisa Daniel, nazungumza hapa kama mwakilishi wa Vunja Bei Mobile Shop ambao ni uuzaji wa vyombo vya ndani, vyombo imara kabisa kwa ajili ya matumizi ya ndani. Hii leo tumetamatisha zoezi la ugawaji wa zawadi kwa wote ambao walikuwa wakishiriki katika promotion au Chemsha Bongo ambayo ilikuwa inapatikana kwenye gazeti la Spoti Xtra ambalo linatoka Jumanne, Alhamis pamoja na siku ya Jumapili. Hii leo tumepata washindi watatu. Mmoja amejishindia glasi, lakini mwingine ameshinda microwave na mwingine amepata tea set. Hao wote ni washindi kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Sisi tumefika tamati, lakini hatujatamatisha kwamba hatutaleta promotion nyingine. Ziko nyingi zaidi, endelea kutufuatilia. Lakini pia wale wanunuzi wa vyombo kutoka Vunja Bei Mobile Shop hivi sasa wanauza vyombo huko jijini Dodoma. Unaweza kujipatia vyombo kwa kuwatafuta kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kote wanapatikana kama Vunja Bei Mobile Shop.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.